Lakini hebu sikilizeni atakachosema.
Bwanga oye! Mlemu halali banza mamilimo kinehe vaniginigi akaya. Mheshimiwa Rais na wananzengo wenzangu, mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni mbunge wa Nzega, lakini Mheshimiwa Rais kanipa jukumu la kusaidia katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chato ni moja kati ya wilaya zinazolima zao la pamba, na hapa zao la pamba lilikufa na jineri iliyokuwa hapa ya Chato ilikufa. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa njema. Mwaka huu na mwaka jana tuliwapatia wakulima wa pamba pembejeo za bure, mbegu bure na dawa bure, na Dr. Kalimani shahidi. Lakini leo wakulima wameanza kuuza pamba. Bei elekezi ya mwanzo, Mheshimiwa Rais, uliotuagiza sisi kama wizara ilikuwa ni shilingi 1560. Lakini nataka nikupe taarifa njema. Bei ya mkulima leo imefika shilingi kati ya 1700 mpaka shilingi 1900. Na hizi ni fedha, na nataka nitumie hapa. Ukienda kuuza pamba yako, kiongozi wa ushirika, bei utakayoikuta ukutani hautakiwi kukatwa hela ya dawa wala hela ya mbegu, kwa sababu Rais katoa hizi kama ruzuku. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nimesikia wakulima wenzangu mlioko hapa mnaotaka maeneo ya kilimo. Unajua kwenye mpira yuko refari, si ndio? Mama ndio refari wetu. Kwa hiyo bado ukisukuma, kama tunavyosema, tunachemba ngoko. Tunaendelea kuchemba ngoko ili tuweze kupata maeneo ya kulima, lakini wakati huo huo na maeneo ya kuhifadhi yaendelee kupatikana. Lakini Mheshimiwa Rais, umeniagiza, haiwezekani maji ya Ziwa Victoria yako hapo halafu tunaishi kwa kusubiri mvua ya Mungu. Nataka niwahakikishie wanachato na mkoa wa Geita wote, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, tunafanya feasibility study kwenye eneo la Ziwa Victoria, tuanze kutumia maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na katika mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais, mwaka huu umefungua pochi ukaongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 700. Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais, tunatangaza miradi mitano minne yenye jumla ya hekta 3400. Mradi wa kwanza ni mradi wa Ibanda, mradi wa pili ni mradi wa Nyamgongwa, mradi wa tatu ni wa Chato, mradi wa Masasi na mradi wa nne ni wa Bukombe Nyampangwe. Hii miradi yote tunaitangaza katika mfumo wa design and build ili wakulima waanze kulima mwaka mzima. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha tunaondoa matatizo ya wakulima. Tunajua bei ya mbolea imepanda. Mama katoa maagizo, na mimi bado umri wangu mdogo, sitaki kuliwa kichwa. Kuanzia mwaka ujao wa fedha tunaanza kutoa ruzuku ya mbolea ili kushusha bei ya mbolea ili wakulima muweze kupata mbolea inayostahili. Kwa nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Chato, miradi yenu ya umwagiliaji tunajenga, na sasa tunaanza kufanya tathmini ya pembezoni mwa Ziwa Victoria ili tutumie maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kumwagilia na kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Asanteni sana, niwatakie kila la heri.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nadhani mawaziri wamekamilika, si ndio? Aya, sasa ndugu zangu, wanangu wa Bwanga, niseme hivi kwamba awamu iliyopita nilikuwa makamu wa rais chini ya kakaangu marehemu John Pombe Magufuli. Alinifundisha mambo mengi sana. Niliisoma dhamira yake vizuri sana, jinsi ya kupeleka nchi hii.
Nataka niwahakikishie dhamira ile ile tunakwenda nayo, maendeleo kwa wananchi. Hakuna hata mradi mmoja tuliouanza nyuma ambao utakufa na hatutauendeleza. Lakini na ile mipya inayokuja ni kwa dhamira ile ile. Kwa hiyo niwahakikishie halijaharibika jambo. Halijaharibika jambo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, yoyote anayekaa kuongoza serikali, lengo ni kuhudumia wananchi, kupeleka maendeleo kwa wananchi, na tutafanya hivyo jinsi hali ya uchumi itakavyoruhusu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmenipokea hapa Bwanga. Nawashukuruni sana. Na kama nilivyosema, viongozi wa dini sasa watuombee ili safari yetu iende vizuri. Viongozi wa dini karibuni.